Mahote kũhurũka. Ona ũngĩkahũrĩra thimũ ndikage kwaga kũigua.
Niĩ
Through prayers and your support, you can help Mary. It is all what she needs. Life is so tough, and sometimes life can be so unfair. But because of you and me, perhaps we can put a smile. Sometimes strangers are more friendly than families.
Unaona hivi ziende nayo peke yake. Mm. Hivi njoo nitaanguka na huko nyuma. Mm.
Unaweza anguka. Si strong.
Kai. Eh. Nitaanguka. Sasa hapa pengine unini na nyuma hivi kama unavuta hivi na huko kuingia ndani.
Kwanza nirudi nyuma.
Uhane toragarũra ũũ nĩguo ũcoke toracoka na thutha.
Oh, sawa sawa.
Mm.
Yani ndĩramĩgarũra na bunjo ĩ.
Hivyo sasa.
Life can be tough. And this is Mary's story. Hivi ndivyo Mary alikuja hapa Kenya kutoka Gulf. Let's sit down and listen. Hapa ndipo anaishi pamoja na mtoto wake. Look at that house. Look how it looks. It's up to us to help this lady. She is suffering. Hana mtu wao, hana nani ama nani anamsaidia. Ni mimi na wewe kutoka huko nje. But let us listen to the story. Boss alikukujia usiku?
Nikujia usiku. Haya, uko sawa? Yes. Okay, tunaweza enda? Yes. Haya, kaingia. Tukaenda sasa, ni kwenda tunaenda nyumbani. Tunaenda, tunaenda, tunaenda. Tukafika nyumbani. Niko nimevaa tu sando twa pink. Kufika sando, mimi najua ukiingia kwenye umeenda kwingi, ukitoa viatu zako na chaka mlango. Mimi aliniambia hold. Sasa mimi nika hold viatu zangu, nikapelekwa juu. Kupelekwa juu ni angalia chenye umekuja nacho.
Na sasa ni madamu amekupeleka juu.
Madam ndiye amenipeleka juu. Angalia umekuja na nini. Akaanza kutoa, nikaambiwa nitoanishe. Toanisha, anaangalia, toanisha, anaangalia, toanisha, anaangalia, toanisha, anaangalia.
Alikuwa mjento ama ni ile?
Eh?
Alikuwa mjento ama ni ile ya haraka na hasira?
Sijui. Afu akaniuliza, are you Muslim or Christian? Nikamwambia I'm Christian. Eh? Christian? I'm Christian. Nikamwambia okay, tumemaliza. Haya. Nikashindwa ni nini anaangalia hivi, kwani ni nini? But mimi nikiingia hivi hiyo room pale hivyo niliona viatu. Aliona nimeangalia na hata yeye alipenduka kuangalia juu. Alikuwa amekalia kuna kiti, alipenduka kuangalia. Niliangalia nikaona viatu. Nikaona ile si ni viatu ya mtu. Haya. Mimi sikushinda nililia. Lakini room ni chafu. Chafu kivyo sasa. Sasa nikaanza kuonyeshwa store kwa wasichana, watoto walikuwa wamelala. Kwa wasichana, kwa boys, hivyo kazi yako nini nini nje hivyo. Haya, ikafika asubuhi, nikaambiwa masaa yangu. Kwanza aliniambia simu hapo nilikuwa nimesahau simu, akaona niko na simu, akaniambia, nikampatia. Nikae nayo au nikupatie? Nikamwambia nipatie simu ni yangu, nipatie simu. Na nisiye kuona hii simu na hii simu yako chini. Hii simu usiye kuja nayo chini. Sawa, mimi sikubishana, nikamwambia sawa. Sasa si nimeshaoneshwa. Tukarudi juu. Kurudi juu akaniambia utaenda kufanya kazi. Nikamwambia hapana, nimechoka, I'm tired because I'm travel the whole night. Kaja okay. Ile ndio kitanda.
Sawa, na mimi before ni nani itoanisha. Mimi kitanda lazima nitoanishe. Nalalia nini? Nikatoanisha kitanda. Sikushindania nini, nipepeta tu shuka, nikatoanisha. Nikatandika. Kutandika mimi niliangalisha huko kichwa pande ile. Na hapa pako na kabati, kameza na ka fridge na mlango. Watu wenye wako kujua wanajua yenye kwa mpango. So mimi asubuhi kaambiwa ni set alarm ya saa, niambiwa saa 2 3 asubuhi. Kafika asubuhi mlango imelokiwa. Ilikuwa na milango tatu. Kuna hii ya katikati, kuna hii na kuna hii yangu imelokiwa. Sasa ilibidi ni rock rock nigonga gonge. Kugonga gonga, akakuja akanifungulia. Unaona hakuna kitu alinipea hata hakuniuliza kama umekula. Lakini na mimi naona nilikuwa nimekula huko niko sawa. Kufungua sasa, kitu ya mbele kwa ameniambia ukifungua unastahili kumop nje. Unafagia, unaokota ile uchafu, afu unamop. Sasa mimi nikafanya hiyo. But kuna alikuwa ameniambia alikuwa na msichana alikuwa muyuji. Unaona hapa? Ako na msichana alikuwa muyuji. Mimi sikushindania but huko sasa naona unaona pole pole. Ninaona kuna nguo kwa bucket kwa bafu. Hapa kuna kitu inanuka imefungwa na karatasi. Inanuka mpaka inakukosesha nini? Ama nome sasa
Kwa room yako.
Na ilikuwa chafu. Si ati palikuwa kulikuwa na msichana. Juu palikuwa na msichana, kikombe iwezi kaa kama ina turn brown. Juu msichana kweli alikuwa anakunyia nini? Alikuwa anakunyia nini? Alikuwa anakunyia kitambo. Kikombe. Mimi ilibidi kwa chini kulikuwa na scrubber. Nikachukua scrubber, nikaficha, nikapanda nayo. Nikaenda nikaisugua, ikakuwa kitu mzuri. Uko jua. Jua ya saa 3 ni kama ya saa 6 ya hapa. Ni ile inakuchoma unasikia yes. Kana kuchomaga unasikia. Haya, ukitoka kwa nje lazima uoge. Juu umeshachoma na hiyo jua sasa. Nikaoga. Kuoga nikateremka chini. Sasa lazima nifunze. Urudi.
Na pale kuna nuka, hujajua ni nini inanuka.
Ndiyo, sina na shughuli.
Na umeangalia? Na ni room unalala?
Sijaangalia. Sijaangalia.
Na ni room unalala?
Sijaangalia na ni room nalala. Haya. Lakini aliniasha yes. Haya.
Ulikuwa unaweza aje kulala na hiyo harufu?
Nililala. Nililala basi una hii siku nyingine, hii sasa hii siku nyingine yenye tumeamkia, si ndio amekuja? Nimemaliza kazi. Tumekuja sasa, niambia tuende tu clean your room. Tukaenda. Kwenda ile bafu kulikuwa na towel. Kashindwa kweli msichana. Ai, towel alikuwa anaacha na amehangia kuna kachuma. Aya. Tea bags siku zimetumika sana. Tumia tea bags. Chai yako ni strong. Aya. Hii kikaratasi tukitoanisha ikakuwa ni towel juu niliambiwa nifungue, mimi nilifungua. Nikakuta ni towel lakini inanuka. Akaniambia unaweza osha nitumie, nilimwambia Lakini wakati alitoka mimi nilitupa. Aya. Kaambia kaanza kutengeneza sasa, kutengeneza, ananiambia fanya hivi, fanya hivi, nafanya. Aya, tukakaa. Sasa hiyo sipewi food, napewa scones na strong. Hiyo ndio nimepewa nikule. Hiyo ndio food yangu. Nikakula wiki ya kwanza. Nirudumu nimeshatengeneza iko sawa. Ya kwanza. Na wiki ya pili. Ai, nikachukua nikamwomba simu. Kumwomba simu ndio nijue huyu mama kama aliniambia ukweli nisiteremka na hii simu kama ni mimi nisikia vyangu. Nikateremka na simu. Akaniambia nini simu? Andika namba mahali. Lete ulete. Tena na simu rudisha. Nenda nikaandika namba mahali nikampelekea. Nikamwambia huko hakuna food. Mimi kutoka nikuje nimepewa scones. Alafu nikarudi nikapewa tende. Tende ni kama ilikuwa imekaa kama inauma. Sasa mimi sikukula ile tende, nilitupaga. No, before kuna uchapati twingine tunakaa kama pancake. Hivi. Alikuwa mimi naona alitoa bedroom. Basi zao ndiko na ametoa bedroom. Alitoa bedroom akakuja akachemsha na microwave ya juu. Akanipatia, mimi sikukula, nilirusha kwa takataka. Nilirusha kwa takataka. Na palikuwa na mabox, nilirusha kwa takataka na hiyo kitu ilikuwa inanuka juu kama iko na maspensi hivi. Aya. Tukakaa. Hakumwambia mimi na kai Mungu. Mimi nikavaa Ukenya. Sina internet, hakuna kitu niko nayo. Amba internet, kwambia nilikununua pesa mingi, ugoje end month. Wewe ukanunua nini? Internet.
So mimi sikubishana. Niacha ningoje end month. Juu hata kwenye ningozi nilikuwa natumia tu hiyo. Kazi yangu nafanya kama kawaida. Fika end month. Nikaenda nikamwambia ni end month. Akaniambia mimi Mary siwezi kunyang'anya pesa yako. Naogopa Mungu. Nasikia sawa pesa yako nitakupea. Sasa ndio niende ninunue airtime. So unaona imeisha, mwezi imeisha. Niende ninunue airtime. Nilibebewa kwa boot. Na boot nilikuwa nashindwa kupanda. Yeye ndiye alinisukuma hivi nikaingia kwa boot. Bebea kwa boot mpaka super. Kaenda kwa super. Kiwa kwa super akaniitisha pesa, lete hiyo pesa yako nikuwekee. Nikamwambia la. Nikataa. Pesa yangu nikupatie na umeshanipatia na nimesha saini, nimeshachukua pesa. Nitarudi wapi nikuje nikwambie sikuchukua pesa yangu? Si unaona hapo tutakuwa mambo ingine? Hapana. Kaenda nikanunuishwa vitu. Nikaambiwa ninunue nini, sabuni ya kuoga. Nasema atanipatia sabuni tena. Sawa. Nikanunua vitu zangu. Sasa nikakuja. Nimekuja nyumbani. Sasa tena sitabebewa kwa boot. Nitabebewa hii kiti ya huku nyuma. Sawa. Juu boot imeshawekwa vitu. Kakuja nyumba. Na sasa nimeshaweka kidete, nimesha nini. Aya, sasa nikaanza kunini na ule msichana. Lakini msichana ukimpigia simu anini? Lakini ile before si nilikuwa nimesema nitarudi wapi? Ofisi. Na nikavaa Ukenyans wangu vizuri. Nikatoka mlango ya kutoka nje kukuwa inafungwa juu. Tulikuwa tunafanya nini? Tunaanika nguo nje. Nikatoka, kaenda nikakaa pale. Kuna kimtungi kinakuwa hapo kama kitank. Sasa ilikuwa inalia shhh, akakuja akaangalia. Kuangalia wakanikuta nje. Wakaangaliana. Wakiteremka nilikuwa nao na bagi yangu. Mnirudisha ofisi. Tukurudisha ofisi ni nini? Baya, madam amekosea? Hapana. Na ni nini? Hakuna. Nirudisheni ofisi. Nirudisheni ofisi. Acha tupige ofisi. Mimi sijui kama alipiga kwa ofisi, alipiga kwa wapi. Simu ichukuliwe. Madam akamuuliza cream au hapo? Mzee akasema hapo. Nikaenda nikafungiwa room. Sasa hapo mpe nini Mungu wako, mulilie Mungu wako. Basi nililia Mungu. Kumulilia. Ikafika naye nasikia mzee amekuja, ndio huyo, amenini, ndio huyo. Sasa akiwa chini sauti sinakuja. Akaongea na simu, sasa akakuja akafungua mlango, sijui ni nini aliangusha kama kachuma hapa. Ameshamaliza stairs, kwangu kuliko juu ya stairs hapa. Na nilienda nikakuta ni kama kachuma hivi. Haya, akakuja na simu akiongea, akiongea, akiongea. Mimi nikaongea na watu wa ofisi. Kama nikaulizwa, unaona mimi sina, sijamaliza mwezi, sina kitu naweza ongea na mtu. Kaulizwa, unataka kurudi Kenya? Nikamwambia hapana, nataka uniangalie nyumba ingine. Ati nyumba ingine? Nikuangalie nyumba ingine? Hapana madam. Huyo sponsor wako ni mzuri sana. Kana huyo sponsor wako ni mzuri sana. Unaona mimi penye nilisema sponsor wangu ni mzuri. Nikamwambia but kuko na shida moja. Kaniambia shida gani? Sikuna food. Mzee akafungua fridge. Ati hakuna food. Hakuna chakula. Hakuna chakula. But umekaa hapa unangoja nani akupikie? Nikashindwa nilikuwa napikia wapi? Waje nionyesha kitu yenye nastahili kufanya. Hao wanaenda wanakula wanakuacha. Wewe unapewa tu scones. Aya. Akaenda sasa hivyo venye nimefanya nataka kurudi ofisi.
O, si wewe ulikuwa unapika?
Si mimi sikuwa napika. By the way, ukienda huko uko na sahani yako, kijiko yako, kikombe yako, mpaka safuria. Mimi niko na safuria baka yangu. Safuria niko baka na yangu. Msichana wa Kenya anakuwa mzuri sana. Juu achagulia yako. Nikaambia mzee akasema uende uombe madam nini msamaha, mwambie utawairudia. Sasa mimi nikaomba madam wangu ati msamaha nimekosa.
Msamaha ya nini?
Juu kusema nataka kurudi ofisi.
Nini?
Nimekosea. Kenda nikaomba madam msamaha nini nini, mchele kaenda ikawekwa kwa, kulikuwa na ka container. Nikifikiria nilikuwa naona tu container kako empty. Lakini kalikuwa na tu vitu twa black. Mchele kaenda kwa hiyo container. Kaambia ndio chakula yako. Mimi nikachemsha mchele. Kumbe mchele nataka maji mingi. Ikuiva. Mimi nikang'ang'ana nayo lakini wananiangalia, wanacheka. Mimi nashindwa ni nini wanacheka, wananiangalia wanaona kama watu wanacheka. Hivyo madam akaniambia kesho nitaenda nikubaie uniform.
So haukurudishwa ofisi wewe?
Mimi sikurudisha ofisi.
Mulielewana na ofisi na bosses?
Sasa unaona mimi hata naambiwa penye nikosea ni kusema nataka nitafute nyumba nyingine. Kama ningesema nataka nikurudi Kenya, Au wangenichukua wanitafutie nini hao wengine. Akaenda akaninunulia uniform, akaniambia kuja nikuletea uniform.
Hiyo nyumba haikuwa na watoto?
Iko na watoto watano. Kuna watoto watano lakini mimi sikuwa nashughulika nao. Akaniletea uniform. Baada anipatie na mkono alinirushia hivi. Mimi na mimi nikachukua. Nikachukua uniform zangu zilikuwa mbili, kapeleka, but before nilikuwa navaa uniform za ule msichana alikuwa. Niyo nguo ni mzuri. Sasa hii ndio nilirudi kuuliza ule msichana mwenye ako kwa ofisi maswali. Sasa tumenunua credit. Susan. Haya, huko naambia kulikuwa na msichana. Eh? Alikuwa mweusi. Si ndio? Uniform zake bado ni mpya. Kweli alikuwa anavaa aje? Eh? Haya, yangu nimevaa siku kadhaa imeshararuka. Kuna venye zinashonwa hapa. Imeshararuka. Kweli yeye alikuwa anatunza aje? Eh? Sasa niambia hapana, unajua wa UG wananunuliwa nguo wakiwa karibu kurudi nyumbani. Ambia ati wakiwa karibu kurudi nyumbani. Eh. Na kwani alitembea mguu tupu? Kwa nini ni viatu, sikuna viatu zake huku? Haya.
Umeanza kuona dangers, signals.
Na before nilikuwa nimependua mattress, sasa nimependua mpaka mattress. Sasa nimependuka. Alikuwa anaangalisha huku. Huku mtu, dhamiri yangu yenyewe huku umelalisha kichwa, mtu angeweza kuja uwezi muona akikuja. Unaona hii imekuzuia kabati, pale pako na hiyo kameza na pale pako na fridge, na ile ndio mlango. Mtu ataingia je? Mtu akiingia pale kama umelala na pale ni kama mahali unaingia. Utamuona akikuja? Hapana.
Haukuwa unafunga mlango?
Mlango, huko mlango iko inakuwa kama imeharibia roka. Hata ya bafu inakuwa imeharibia roka.
Mtu anaingia tu.
Anaingia tu. Hata siku nyingine kama nimekaa nikiwa tu mgeni mgeni. Si mlango imejifungua yenyewe ya bafu. Yenyewe. Na unaona hiyo mwezi yote ninaota na sanduku, sasa mzai, sanduku hivi. Nilikuwa naona ni kama sanduku pale kwa mlango juu. Mlango wa bafu kama ilikuwa hapa. Bafu ilikuwa pande juu, nyumba ni kama ilikuwa imekaa tu hivi. Sanduku ya maiti, mtu amekufa naona.
Okay.
Haya, but hata huko nje kulikuwa na carpet, lakini hiyo carpet kulikuwa na pad huko nje. Sasa nilikuwa nashindwa, kule msichana alikuwa ana nini aje pad kama kutupa tupa pad. Hivyo. Haya, kutoka hapo kwa hii kitanda kunakuwa na mattress tatu. Mattress ya juu ni safi. Hii ingine ni safi lakini kuna kadamu. Hii ya chini kuna damu. Mimi nilipendua, nililala tu hapo, lakini nilipendua ile upande ikakuja upande ile. Alafu ziko najifunika juu sasa kuko na joto. Haya, sasa unaona nimeanza kuuliza Susan maswali mingi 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 mingi. Ikafika mahali ukimpigia anakwambia mimi leo siongei, leo naombea watu. Ambia ni sawa, ni sawa tu. Akaanza kuongea na msichana mwingine bado alikuwa nani. Mimi nataka kurudi Kenya. Nataka kurudi Kenya sasa. Kurudi Kenya eh. Tulikuwa tunaongea bado na kazini yangu, lakini alikuwa ni kama alikuwa sijui kama alikuwa Dammam. Ya kazini yangu akaniambia panya ulikosea Shiro na hiyo nyumba utamaliza mzuri. Ni kusema atunataka utafutie nyumba. Heri ungemwambia kurudisha Kenya. Penye nilisema nitafutie nyumba nyingine, hiyo kumbe ni makosa nilifanya. Penye ulikosea ni kusema utafutie nyumba nyingine. Heri ungeulizwa na huyo mtu alikuuliza unataka kurudi Kenya, ungemwambia yeye nataka kurudi Kenya, akuchukua kutafutia nyumba nyingine. Wewe ulisema aje? Unataka kurudi wapi? Unataka kwenda wapi kutafutia nyumba nyingine? Sasa unaona hiyo itakuwa ngumu. Na sasa watu wamesha notice, mtu akisema urudishwe ofisi utafutie urudishwe nyumba nyingine, unafanyia nini kitendo? Mwezi wa pili akanipea mshahara. Kupea mshahara akaniambia, alinipelea kitchen, aliteremka akakuja kitchen. Juu mimi angenipea pesa yangu, lakini nikiwa juu ya kwanza yenye alinipea, sikurudi, nilienda ndio niombee na nifanye nini na maji akachumvi niombee. Haya, aliniletea chini, kuniletea chini akaniambia ni sign, yes, nikasign. Nikitaka kutoka akaniambia hapana, osha zile. Sasa pesa nitarusha wapi? Kwa mfuko. Kwa mfuko ndio hapa nimechanga wache, lakini sawa, nikarusha kwa mfuko. Akaniambia sasa pesa utakuwa unatuma after 3 months. Mimi nyamaza tu after 3 months, na ukitaka kama utataka kukaa huku naweza enda. Hai, kanyamaza, kapanda juu. Sasa unaona simu yangu iko juu sasa. Niende niongee na wewe msichana, nimwambie wewe msichana huku nimeambiwa nitatuma pesa after 3 months.
Ati after 3 months ule mwenye
Huyo msichana mlikuwa mnaongea naye nani?
huyu msichana si ni mwenye alinifanyagia, mwenye tulikuwa tunafanya hivyo.
Okay.
After 3 months nikapigia huyu mzee, huyu mwanaume mwenye alinipeleka. Akaniambia ati hapo hii iko sawa, hata sioni shida. Kamuuliza shida iko shida, niko na watoto. Niko na watoto alafu. Haya, unaona ile ya kwanza nilitumia. Nyumbani kama nilituma pesa mingi ni 17. 17,500 na mia na 50. Hiyo ndio nilituma. Juu nilituma 650.
Kwa mamako.
Watoto yuko kwa mama yangu, sikutuma kwa mama yangu. Nilitumia sister in law. Huyo ndio tuliongea naye nikamtumia. Hakumtumia. Wenye niliambia hivyo nikamwambia na hiyo pesa mkigawe mzuri juu mimi nitakuwa natuma pesa after 3 months. Haya sawa. Unaona mimi sasa ninaongea na simu. Kuongea na simu nilionaga kuna ka usingizi kanakaa kama kanashika mtu, niliona kama sasa amepita. Usisahau pa amepita ameenda kwa ile kuna kikitu ya red. Ka wardrobe inakuwa kama ya red hivi. Kakuta akaenda hapo. Juu hapa palikuwa na ya blue na ingine ilikuwa inakaa kama iko na black na white na ingine ilikuwa ya white. Alafu pale pako na tuvitu ameweka, alafu baby cot, alafu hiyo kiti madam alikuwa amekalia. Niliona kama ni kivuli imepita. Imepita nani? Mimi sikulala, kaongea tu na simu. Tulikuwa tunaongea na mtu, tukaongea tu na simu. No before kulikuwa nikaacha baka kufunguliwa mlango. Ile asubuhi nilikuwa nafunguliwa niende nikaoshe. Juu sijui ni nini ili happen. Mimi nikienda hivi nilikuwa napitaga mbele nazunguka na kuja na huku nachukua kitu ya kuosha. Kuna pusi nilikuta, mimi nikakemea pusi. Mimi nikakemea pusi kuongea kweli shindo shindo. Kuikemea hiyo siku ndio ilikuwa yangu ya mwisho kufunguliwa mlango. Asubuhi nilikuwa nafunguliwa mlango saa 9.
Mlango ya kwenda wapi?
Niende niosha. Si nikwambia nilikuwa naosha huko nje. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho. Sasa nikaanza kufunguliwa juu. Amekuja huyo mzee alikujaga hivi. Akashikilia mlango sijui akaanza kuongea sijui nini nini, sikufunguliwa tena. Alikujaga akaanza kufanya hivi sijui nini nini, sijui anaongea sasa kama sijui ni nini.
Alikuwa anaongea na mtu?
Alikuwa anaongea na madam. Alikuwa anaongea na madam. Sasa amefungua mlango amekuja hivi na hii kitu yenye anafungaka amehang iko na roka. Akaongea na mimi nikateremka nikashindwa kweli ni nini inaenda, niko juu sasa niliteremka, shindwa ni nini inaendelea. Sikufunguliwa tena mlango, ikakuwa inafunguliwa saa 9. Ndio natoka kuosha nyumba. Sasa unaona ukikaa huko usingizi inakaa kama inapotea. Inapoteaga. Haya. Na clean lakini mlango imefungwa. Wanatoka wanaenda, niacha wamenifungia. Siendi nao mahali. Naacha nimefungiwa. Nikiclean nikimaliza napanda juu. Nimeenda juu, sasa nita clean wapi? Hawa wamelala. Ujue mchana ndio wanakuwa wamelala. Nita clean wapi? Lazima ningojee wa nini waamke ndio ni clean kwa kwingine. Napanda juu. Sometimes naenda nalala. Unajua alijulia wapi naenda analala. Ananiambia ukimalizaga hapa hapa unaenda juu, unaenda kulala. Aya, mimi sikushindanilia, ni sawa. Mpaka ikafikika mahali ndio nifurahishe mtu mpaka anacheza na watoto. Juu anasema anafanya sana naenda huko juu. Ninamkuja ninamuuliza nikusaidie nini? Sasa ninakaa kama nimenyenyekea kabisa. Nataka nikusaidie nini? Unataka aje? Ah ah, leo sitaki unisaidie. Hai, kafika mahali sasa anakelelesha mpaka chakula. Mimi nimechemsha mayai. Juu ukienda kupika anapiga kelele. Ukienda kupika anapika anapiga kelele. Mimi kwa imefika mahali badala tusumbuane na nilikuwa namuomba breakfast ananipea mayai 5. Na nafunga ile mayai na karata. Niweka mara ya kwanza ikabust kwa jug. Nikichemsha kwa jug. Kubust nikajua oh, sasa nitakuwa naifunga na karatasi. Nitatengeneza strong tea yangu huku. Nitakuwa naifunga na karatasi juu chai yangu iko huko juu. Halafu nafanya nini? Nachemsha na kula. Siku moja nikasema hebu nimpime. Kateremka na mayai yangu. Kuteremka na mayai yangu nikapika. Kaniangalia, kaniuliza nani amefunga sukari hivi? Kaambia ni mimi. Oh. Nakwambia hivi, sina kupatia sukari yako huko juu. Eh? Chai yako huko natengenezea huko juu, lakini si hapa. Oh, kumbe kabisa kabisa ako hivi. Paka chai.
Sawa. Ikafika mahali unaona anakunywa strong tea. Maziwa ukitaka kukunywa lazima uchote kama akuni. Nachota. Siku moja nikichota maziwa niliona kama ni kivuli imepita. Ai, kivuli na kuna mtu imepita pale hivyo hapa nakuwa nacho imepita. Nikatoka na mimi kuangalia. Kwani kivuli imeenda wapi? Aya, na nikaweka maziwa, kuna mahali tulikuwa tunaweka masafuria, nikaweka maziwa hapo. Kuweka maziwa hapo, senye alitoka huko kwake juu, alikuja amefesi hapo na maziwa nilishakunywa. Akakuwa mkali, nikaanza kumuuliza, sasa nataka kuona hina. Hina. Ambia weka kwenye utaweka.
Nini hiyo?
Nini nitaweka wapi?
Nini?
Hivi vitu kuna vitu alikuwa tubakuli, walikuwa na wana ni kama kisinia hivi, lakini walikuwa natupanga hivi, tulikuwa tusita.
Okay.
Nitaiweka wapi? Miaka kwenye utaweka, nikajua haya. Haya, kwa hivyo ni ukweli aliniona. Aliniona. Hivyo hiyo kivuli kunidanganya. Sasa nikaanza kujua oh, kwa hiyo huku ule.
Oh, kifuli ndio ilienda kumwambia kuna mambo unafanya.
Mimi niona kama kuna kivuli imepita. Niliona kabisa juu nipenduka hivi nika kama ni kivuli. Nikitoka fridge kwa pale kwa store. Kikuja kama kivuli imepita. Na imepita imeenda wapi na huko kwa choo. Aya, alafu kulikuwa na kasanduku. Aliweka wakati yenye nilikuja aliwekaga wood. Yenye sisi tunaita rubani. Sijui rubani. Wood. Na hiyo wood akakuja kwanza hapa kwa ile choo pale hivyo panakuwa na sink, akakuja akaekelea pale. Alafu akaichukua akaipeleka kwa ile choo. Kuitoa hapo akakuja akaiekelea. Kulikuwa na self hapa kwa kitchen. Akakuja akaekelea. Mimi sijui kama ni level wangu ni ujinga yangu, mimi nilifunua. Nikaona nikastiki kako. Lakini hii kitu ilikuwa inakaa kama green, iko green, iko green. Mimi nilifunua lakini kanakaa kama kameshikishwa na kashuku hivi. Nilikafungua hivi. Nikasanduku kama lakini kametengenezwa kaka kasanduku kamoto hivi. Kakachukuliwa, sijui kwenye kanienda, kakapelekwa, kwenye kalirudishwa kwa room. Haya. Unaona tu vitu tuingine. Tu vitu tuingine, ai, hawa watu hapana. Haya.
Ulianza kuona after 3 months sasa ama the second?
Sijamaliza 3 months.
This is the second month.
Niko na second month. Ndio
First month hukuwa unaona hizi vitu.
Sikuwa naona
Second month ndio umeanza kuona.
vitu watu wameanza kukua kama watu hivyo. Haya, kaka, kulikuwa group tulikuwa. Mimi nika left ya WhatsApp. Mimi nili left ili mimi mwenyewe. Kasema hii group ni kama inaongea yani mambo zingi hata inakuweka uoga. Nika left.
Ilikuwa inaongea nini?
Sasa yenye mtu kulikuwa na msichana alikuwa anateswa, sasa anasema venye anapitia sijui nini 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 hivi, lakini yake hivyo. Haya.
Na wewe haukusema yenye uliona?
Mimi si kusema, mimi nanyamaza, lakini kuna demu nilikuwa senye niona imekuwa wazi. Unaona huyu tunaongea na yeye, huyu mwenye alinipeleka hakuna kitu ajuai, tulikuwa tunaongea na yeye. Sasa ikafika mahali nikaambiwa nipike chakula yangu mingi. Napika chakula mingi, naiweka kwa fridge nakula. But chakula yangu yenye nilipika ile yenye ya kwanza si nilipika nikapika mbichi. Hii ya pili yenye nilipika ikaiva, niliweka kuna tubakuli anapea msichana kazi tubakuli. Nilikuwa nimepewa tubakuli. Kile chakula yangu nilichukua nikaiweka kwa bag, nikaifunika. Siwaamini. Nikaifunika. Sasa wakati yenye nitoka nje nilikuja nikatengeneza ka strong nikatoa chakula. Kwa kuwa inataka kuganda lakini ni mzuri. Hii yenye nimeambiwa nilikuwa napika mingi naweka kwa fridge, nisikie fresh nakula. Lakini nikiweka kwa fridge, nikichukua nikule, si kitu nataka, roho inakataa. Roho inakataa kabisa kabisa. Haya. Msichana mwingine akaniambia usikuwe unapika chakula mingi ya kuweka fridge, si mzuri. Lakini nikashindwa nitafanya aje na niambia nilikuwa napika chakula mingi. Lazima nipike mingi. Mara mob ni yenye sikukuwa nakula. Ni unaenda unaokotelea pale, unaokotelea pale, unaokotelea pale. Wakati yenye unaosha kuna mavitu wanakulaga zinakaa kama makabichi. Hizo wakati yenye unaosha unazikula, nilikuwa nazikula zikiwa mbichi, wanakula zikiwa mbichi. Aya. Nikapika tukaendelea tu.
Na kulikuwa na dawa. Sijui kama ni dawa but hiyo kitu nilikuwa natoa pale juu nikiweka kwa drawer, kulikuwa na drawer pale kwa mlango hii ya kwenda nje pale hivyo. Nikiitoa nikiweka kwa drawer nakuta imefanya nini? Imeshatolewa. Nashindwa. Hii ni ya nini? But unajua ukiwa huko hata mtu akuulize uko na shida. Juu hata yenye nitumia sister nimwambia kai uambie manze atoe fungu la kumi, manze atoe fungu la kumi, umwambie atoe fungu la kumi na umwambie na muniombee. Niambia kweli uko shida? Hapana, niko sawa. Ukiwa huko huwezi ambia mtu uko na shida, unaonesha mtu uko sawa kabisa. Uko sawa, lakini wewe ndio unajua yenye unapitia, lakini uko sawa. Unaambia mtu uko sawa kabisa. Uko sawa kabisa. Kuna siku nikiwa mgeni, hiyo ili nini kama maji. Hii room ilikuwa ya BS. Wasichana kwa nakaa kwa BS. Kama maji pale kwa mlango. Nikamwambia nikuje niwasaidie. Akaniambia hapana. Kaachana nao. Nikachukua makoshoni yangu. Nikiingisha hii, nisikia kama nimesikia baridi bwana. Nistuka. Hapa kwa kona palikuwa na makaratasi ya zibara. Karatasi ya zibara iko na nguo na viatu. Mimi niliangalia hii karatasi ya kuweka uchafu iko na manguo.
Karatasi ya zipara ni nini? Okay.
Niliangalia tu hivi. Haya, nikatoka. Nijipe tu nguvu. Hiyo karatasi ya zibara iko na nguo na ninaona hivi kuna tu viatu tulikuwa huku. Kana kuwa hapa na kachuma hapa. Hivi nika open. Nikalia, nika kiatu na nikazuri wewe. Kazuri. Haya. Natoa Wambui. Eto. Guy, imagine ile nimeenda kwa ile room nikakuta kuna makaratasi ya zibara, karatasi ya zibara iko na manguo. Akaniambia ile room hata hao wenyewe sijaiona wameingia.
Na ni ile room hauko na boo nje.
Huyo room ilikuwa naingiwa na mzee peke yake. Kai kaniambia, Kai, ati si pengine ni za watu wanakuja kutembea. Nikamwambia watu wa gani? Hiyo miezi mbili nimekaa sijaiona mtu amekuja kutembea huku. Hao ndio wanatokaga lakini sijaiona mtu amekuja kutembea huku. Si pengine ni zao. Nikamwambia baka viatu. Si pengine viatu zimekuwa ndogo wapi? Si ile ni shura iko pale iko na viatu. Iko na viatu zao ni ngani ngani imekuwa ndogo wameweka na huko. Hakuna huko kitu yenye iko ilikuwa na mattress za twa blue. Na tu vitu kama kale kasani nilikuwa natumia kale kabakuli tumewekwa pale kona. Alafu urudi uniambie, unaniambia nini? Kaniambia Gai. Mimi sijui ni nini basi. Kaambia sawa. Haya, huyu ndio nilikuwa nimeona ni wewe tu. Sasa ninamfungukia. Lakini hao wengine niko sawa, niko sawa. Sasa unaona hata hii group ni left, niko sawa, niko sawa. Haya. Kukaa watu wakaanza kuchange. Kuchange ile kabisa. Kitu ya kwanza niliconfuse na hiyo nasema niliconfuse. Kuna huko kama ni hapa sitting kuko na ka dustbin kakuweka ile takataka mnatumia. Kama ni bafu kuna ka dustbin. Huko juu kuna ka dustbin. Yaani kila mahali ni kama kuko na kakitu ya kuweka uchafu. So kale ka sitting ile ni ka mabati. Kabafu kana ka plastic, ni ka plastic. Aliniambia ati nilichukua ile dustbin ya sitting nikapeleka kwa choo. Nikamwangalia nikashindwa nilichukuaje? Na hii kitu ujue sitting unatolea uchafu yake wapi? Hapo unaenda nayo. Unaenda unaosha kwa ile kitu ya kurusha zibara huko. Zote pamoja ndio uende utupe. Na hii ya choo iko kando. Kulienda aje? Akasema haisuru. Sitasumbuana au nibishane, ni sawa. Kaka akachukua ile tena ile dustbin ya sitting. Amemaliza kupika, mimi sikuwa napika. Kuna katebo alikuwa anatumia kanakaa kameza hivi lakini kanapelekwa na miguu. Amemaliza kupika mimi nimesha jua alikuwa anatumia kuka. Nimeshamaliza. Nimepanguza hiyo kitu yenye alikuwa anatumia kama safuria. Nimesharudisha. Alichukua akaekelea wapi? Hapa juu. Hapa juu na mimi nikachukua nikaweka ile mimi nilidhania nimeambiwa ni tu. Nikachukua nikaweka wapi?
Kwa takataka. Nikarudisha, nikaweka karatasi kengine nikarudisha. Kurudisha, alikuwa na kasichana hako kasichana kwa, yani huyu mkubwa wako kuwa kisa na kama huyu msichana mkubwa mdogo huyu second. Huyu msichana aliniangalia. Juu huyu msichana mkubwa alikuwa mzuri, kwa naongea, tulikuwa tunafanya nini? Yani. Lakini huyu mwingine aliniangalia. Kuniangalia nikashindwa nini? Akashautia mama yake ati mimi nisikia jina Mary. Akashautia mama yake akiwa juu, akamwambia ni sawa, nisikia ni sawa. Ni sawa. Kaendelea. Nikiteremka nikakuta kuna mchanga. Kukuta kuna mchanga, mchanga imetoka wapi na ni ya white. Nikaenda kwangu kulikuwa na kabrush. Nikaenda nikachukua kabrush, nikafagia mchanga, nikaenda nikatupa. Nikateremka vizuri. Kwenda kwa room ya vijana tutoto, kumbe hata huko huko kwa hivyo. Kwa nika vacuum, lakini kitanda imevurutwa kidogo. Ka vacuum katoka mchanga ya white.
Mchanga.
Aya. Tukaenda sasa, ikakuwa yeye anavuruta na mimi narudisha. Bedroom ya wasichana nilikuta wamehama. Kukuta wamehama, wameenda kulala kwa boys, wameenda na mattress. Huyu msichana second born aliteremka, sijaiona ameamka mapema, aliteremka ka chini. Kuteremka chini, mimi nikadhania room ni uchafu iko nayo. Juu imevurutwa, imevurutwa. Nikauliza huyu msichana, huyu mwenye alinionyeshana na agent. Ni nini inaenda hivi na hivi? Akaniambia I think anakuambia kuko na uchafu uoshe. Nika vacuum na nikaosha na nikatoa, kulikuwa na kakitu kalikuwa chini ya kitanda ya huyu msichana mdogo, nikatoa nikaweka juu. Pale juu nikapanda nikaweka. Aya, huyu msichana lazima aswari. Lazima aswari. Anaogopa kuingia room. Yaani unaona kabisa anaogopa. Nikajiuliza na niko room. Nikajiuliza, kai, kwani ni nini huyu anaogopa? Ni nini anaogopa? Ajitia tu, na ni nini anaogopa? Haya, akaambiwa na huyu mwingine, si uingie, si unaona kuna mtu akaingia. Hakuswalia, anajua alikuwa anaswalia room. Hakuswalia room.
Kuswalia ni kufanya nini?
Alikuwa na swara. Huyu kuomba, hakuombea room. Alienda kuombea huko chini. Akaenda kuombea chini, akarudi akarudi. Haya. Mimi nakuja tu nikiogopaka. Juu naona hii sijaiona, hii sijaiona, hii sijaiona. Kutoka hapo. Hapa katikati hivi kulikuwa hivi na hivi. Afu hapa chini kulikuwa, alikuwa anasema mtoto alizilala kwa kitanda ataanguka. Sasa alikuwa anamlalisha hapa. Na huyu mwingine analala hapa. Pale palikuwa na kakabati. Ako kakabati nikakuta kameangalishwa hivi. Kuangalisha hivi, mimi siku nimeenda nikaiba simu nikaficha hapa. Nikachukua ka video, ka clip kadogo tu hivi. Kulikuwa msichana kwa naitwa Wangui, nikatumia Wangui. Kaambia Wangui, mimi nimekuta siku chache hivi na hivi. Ai, kaniambia ati, sasa hii ni nini? Kaambia mimi sijui.
Ilikuwa inakaaje?
Sasa tule tutawetu tunapanguzanga, mmoja kuko na kabesheni ameweka kwa maji. Kamoja amehang hivi, maji ingine imehang hivi na ingine ameweka chini. Aya, kuna kama unaweza kumbuka kuna Vaseline ilikuwa ya kitambo. Vaseline ya kitambo ilikuwa chupa clear. Ilikuwa chupa kama inakaa kama cream. Unajua hivyo?
Siwezi kumbuka.
Aya, sijaiona ameweka chupa ya Vaseline pale juu. Na hii ni sitini ya juu, si ya chini, ya juu. Lakini hii ya chini kuna yenye sijai ambiwa nitengeneze. Ilikuwa imeishi kufunikwa na imewekwa kakitu kana kaga hivi kama kaukuta. Lakini ni kaukuta unaweza chukua. Haya, hii siti ninaishi inakuwa imefunikwa. Lakini ni supu sana. Haya. Ina ile mkebe sijaguza tena ikaondolewa. Akachukua sasa glass, glass akaweka hiyo tishu anakaa kama serviette, akafunikia juu. Kufunikia juu, mimi sikuguza, nikaachana nayo. Nakuja tu nimeondokea.
Aya, akaniambia, aje niambie utapika, nikimaliza kupika si utapika chakula yako? Niambia utapika. Akanipea tumabawa tuwili twa kuku. Akaniambia na before upike, usioshe vyombo kwanza, upike kwanza. Karatasi hivi kalete. Mimi nikachukua kwanza ile kuku na nikaweka. Ile nini twangu tukuku nikaweka. Kuweka akaniambia we umeweka ni nini, ni nini hii kitu inafanya? Huyu mtu aje kuuliza kama utapika, aje kuuliza kama umekula. Kwani leo kunaenda aje kuuliza kama umekula, kama umepika. Toa zile nikaenda nikatupa. Kutoka hiyo wakati yote aje niuliza kama nakula. Leo umeenda aje? Na akiwa huko juu anauliza msichana kama nimepika. Mimi niliweka tule tumabaa tuwili kwa safuria, nikarudi nikatutoa, nikatutupa. Nilitutupa juu. Hii karatasi ilikuwa ya red hapa ni ya nini? Kutoka nikuje huko aje nipee kuku. Poko tu siku moja sijui ni nini ilifanyika akanunua. Sijui nini ilifanyika lakini ilikuwa imechunwa chunwa akanipea. Ameenda aje leo ananiuliza kama nitapika na kama nimepika. Ai, hiyo ni maswali nilijiuliza. Na upike juu kesho hautapika. Kesho tupiki huku. Haya. Pika chakula yangu mzuri, akaniuliza, umepika? Hii ndio chakula yako eh. Naambia huyu mtu aje niuliza, hii ndio chakula yako umepika? Sawa. Haya, nikaosha vyombo zangu nikamaliza. Kumaliza sasa nimeosha vyombo. Sasa tuache hiyo, ni tumekuja Friday. Friday wakaorder chakula nje. Kwenda chakula nje kukuja kuangalia. Naona yeye anacheka. Yaani huyu msichana anafanyiwa hivi na mama yake. Hivi. Yaani huyu msichana unaona ukisimama pale kwa sink ya huko pako na kioo, lakini hii kioo unaona venye huyu mwenye ako na huko nyuma yako venye anafanya hivi. Na still siku nyingine tukiwa supermarket sijui ni nini waliongea akamfanyia hii hivi. Hiyo siku ya kwanza ilienda supermarket mara moja. Haya. Saturday, Sunday, Monday tukakaa. Monday nikaenda nika clean nje. Kuclean nje, nikiclean sasa unaona nimefunguliwa saa 9. Nikiclean mzee akakuja na hii kitu ya AC. Hii kitu ya AC ametoanisha. Watoto wakakuja kwanza, akakuja kwanza tukaanza kuongea. Kuongea kukaa, huyu msichana mdogo, huyu wa second born alikuja na kitu inakaa vacuum, lakini si vacuum, inakaa vacuum lakini kadogo. Akakuja akaweka hii mlango yenye baba yake alikuwa anapita, akakuja akaiweka hapa. Hii mlango yenye iko na mlango ya nje na mlango ya ndani. Kaweka hapo. Babake akakuja na hiyo kitu ya AC ameitoanisha, akaigongesha hivi. Kugongesha hivi na akaenda. Mimi nikashindwa. Amegongesha penye naosha ni nini? Sikupaguza, nikaendelea kuosha nikamaliza, nikamwaga maji.
Na ulikuwa na wahepa.
Nilikuwa na hepa juu Mungu unaona ukikuwa una fast na unaomba Mungu, yani huko ni kuzuri, utatubu mzuri kabisa. Ile dhambi yote umeifanya utatubu mzuri kabisa, mzuri, na Mungu wako akuitikie kabisa.
Ni nini mtoto alikuwa anafanya hivi?
Sijui ni nini hivi. Vacuum akaleta akaweka hapo hii mlango yenye baba yake anapita hapo. Baba yake anaye akakuja akamwaga zile vitu hivi. Na hawa watoto kulikuwa na tu vitu, wanakuwa na vitu za kuchezea, wamekalia pale tunaongea nao. Kuongea ongea nao wakaenda. Kuingia kwa nyumba nikapanda juu. Kwenda juu nilikuwa nimeanika nguo. Nikakuta penye nimeanika nguo na nilikanyangaga zile vitu nilimwagia pale ndio zimemwagwa juu. Uko nje penye nimeanika hizi nguo. Mimi sikuwa nimefua nguo. Kwa ni nguo zao, mimi sikuwa nawafulia, wanafua na mashini, wanakuita unatoa unaenda unaanika. Nikakuta ndio zile ni hey, kweli ni nini inaenda? Sikutosha kabisa, nikateremka chini. Kuteremka chini, nikikuwa nateremka, mzee akiwa pale juu, sijui ni nini alikuwa anafanya AC. Akakaa kama anaenda kuanguka, akasema Istamirila. Bibi pale, Istamirila. Guy, kashindwa ni nini? Sasa hapo ni kitu inaenda saa 11 hiyo. Kacheza na mtoto. Tunarusha Yeye ako juu ya stairs, mimi narusha mpira inakuja, anarusha inakuja, mimi narusha inakuja, hivyo hivyo. Akasema anasikia kiu Mary, tukapanda. Nimeshika mkono, kupanda kukunywa maji. Sasa kumeshapata giza, sasa hata light zimeakishwa. Kaka alishika mkono. Mary, zombies. Zombies. Alafu kule kwa ile bafu kumeakishwa nini? Kakando, alafu kamlango kamebakishwa kadogo hivi. Na nikakando kareni zombies. Ile room bado imevurutwa venye Zombie, zombies.
Dhumulis ni nini? Hiyo ni nini?
Sini hizi zombies zinatoka kwa movie kama kikitu.
Hola.
Zombies.
Oh, zombies.
Zombies. Ile kitanda zile Mtoto waka ndio kaliniambia hivyo.
Ni mtoto alikuambia hivyo?
Na kakaanza kulia kama tumerudi wapi? Chini. Mimi tukagongesha kampira, kakuja tumerudi chini. Nikastuka, lakini nitastuka nitasema na nini? Mzee akakuja akapanda kaenda juu. Alipanda juu haraka sana. Nilingoja wapande ndio nipande. Kapanda tukaachanisha nao pale, mimi nikapanda. Kupanda nilienda nikaambia yule msichana, akaniambia sikato zinakishawa hivyo hivyo. Hivyo hivyo sijui nini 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 nini. Lakini usisahau yule msichana nilimuulizaga, nitawahi ona nimemaliza mwaka mmoja kama wewe, akaninyamazia. Kitu ingine aliniambia, huku tukuja kutafuta pesa ya plot, tunakuja kutafuta pesa ya capital. Nikaanza kujiuliza.
Na huyu msichana ako Kenya ama ako?
Yeye aliniambia ako Saudi, lakini yeye ako Iraq. Na venye alikuwa amenipa zile mahope, sawa.
Yaani mnaona vitu kwa umbali.
Unazionea wewe, unazionea. Kafika masaa yangu ya kuosha, nikamwambia hii mlango imefungwa, nifungue mlango niende nikaoshe. Huko nje hapana, nitakwambia time nitaosha.
Huko unaenda kuosha kwani kuna nini?
Naosha huko chini, lazima uoshe.
Kwa nini anakuambia usiende?
Ndio nilishindwa. Usiende.
Utajua ni nini baadaye?
Baadaye itakuja jitokeleze. Juu sasa unajua sasa mlango ya sitting sipitagi. Nakumbuka. Napitaka hii ya kitchen. Sasa hii ya kitchen ndio namuuliza nifungue nitoke. Juu anashinda around around around. Akaniambia ati ngoja nitakwambia time. Ikienda ile saa ya kuadhim. Unajua ile kuna ile saa kuadhim, akbar ana adhim. Ndio muende mtawara, muende mswari. Hiyo saa akaniambia enda uoshe, lakini usioshe upande. Unaona upande, uoshe upande ile. Kamwambia nifungue right. Hapana, usifungue right. Sawa. Na nikienda hivi hivi, mzee ndiye alinitangulia nikienda hivi akanitangulia. Kunitangulia mimi ningojea aende ende. Kuendaenda nikasikia amefungua ile mlango, akaingia na mimi nikapita. Kupita nikaenda huko mbele. Sasa nafanya haraka haraka before aswa anini atawadhe sijui afanye fanye nini, nitakuwa nimemaliza juu nimeonyeshwa nitafikisha hapa. Nikajua sitamdanganya, nimefagia na sijafagia juu ni kitu inaonekana sijafagia. Nikamwambia pana, sijafagia, bas fagia. Mimi nikafagia. Kufagia, unaona time inaenda, mzee akatoka. Mlango unasikia juu kifungu. Huko juu mtu una spray, spray ndio sana utajua mtu na spray spray yake yake. Huyu nilikuwa namjua. Haya. Ametoka. Kulikuwa na kanyumba ametengeneza pale. Akaweka nyumba, mimi nikaosha. Kumaliza hizi light nikaakisha. Lakini ya hapa siambiwi niakishe. Nikaenda nikauliza madam, niakisha right. Juu angeniambia niakisha right, ningeanzia na huku, ningeingilia mlango ya nyuma, niende kama nimefanya hivi, hata si kuzunguka hivi, nilipitia mlango ya sitting. Juu ndio iko na mwangaza. Huko kwa giza naenda kufanya nini? Nienda niakisha right? Hapana, enda mwage maji. Kaenda kumwaga maji, mimi nitoka nikajitirania hapo kwa hapo. Hivyo.
Unamwaga maji kwa giza?
Si kumwaga, nifungua mlango juu hii mlango inakaa hivi open. Alafu kuna mlango ingine hapa ya kioo. Kajitirania na hapo. Hivi. Sasa amekuja na kahawa zake, ile chai amepika, anaenda kwa mzee. Hivi. He, akanikuta nimekaa, akaniuliza ni nini? He? Kuniuliza ni nini, nikamwambia naenda kumwaga maji kwa giza, ni nifungulie light. Hii hapo Meli, are you crazy?
Mary, are you baby? Mary, what wrong with you? Wow. We ongea. But mimi mwaga maji kwa mwanga. Kwa mwanga sasa kuwakisha na akakisha light, nikakuta mzee alikuwa huko. Mzee ako huko. So ilikuwaje? Niende kwa giza niongee kwa giza, singeenda. Hakuniongelesha tena. Kapanda.
Maji ulikuwa na mwaga ya nini?
Unajua maji yenye umeoshea lazima uimwage, maji yenye umemwagia lazima uimwage na ni nje. Ndio urudishe hii kitu penye inastahili. Mimi nikazunguka na kitu yangu nikaweka. Ni usiku. Na unaona nafungulia hiyo saa 9 naosha. Nikapanda juu. Nikaenda nikaambia kazi yangu, naona nimeona hivi na hivi na hivi. Akaniambia kwa nini na mzee astahili kukua mbele yako? Ustahili kuona mwanaume. Ni nini? Unajua yeye alikuwa amekaa. Ni nini? Ustahili kumuona? Kwani ni nini inaendelea? Eh? Mimi sijui. Akaniita, akaniambia kesho uamke asubuhi, fanya kazi na uoshe, ufanye kazi mapema sana na uoshe. Nikafanya kazi yangu asubuhi mzuri, nikaamka asubuhi mapema nikafanya. Ni hivyo nimemaliza. Nilikuwa na nguo za kupiga pasi, nikaenda nikapiga pasi ya kazi yangu ni kama tumeisha. Nilikuwa na zibara. Zibara yangu mimi nilikuwa naitoa naenda niweka si nje ya gate kwa compound. Aya, nikienda kutupa nikakuta pahali palikuwa na kama wanapandaga hivi tumiti kwa fence. Hapa pako na majani. Ndio mzee anasafisha, anapangalisha, pangalisha. Ashindwa na kutoka nikuje, hiyo miezi yote pajaing'alishwa. Sasa ndio panang'alishwa. Alafu ile kitu ya mita imefungwa na karatasi ya black. Pale kona na mita imefungwa na karatasi ya black. Hey. Hiyo nikakuwa na question mark yangu na nikajiwekea. Kuiguza hivyo hivyo nikakuja nikatoka. Hiyo ni last day. Friday. Friday nikaambiwa ni Friday nikafanya kazi yangu. Nikiwa huko juu, nikinini na simu zangu, nikinini na simu, madamu akaniita. Kuniita akaniambia nichukue viatu za watoto nipanguze watoto vijana tuwili. Nikachukua nikapanda nazo juu. Nikapanda, nikiteremka nikakuta pako na earrings ya love na tutisho tutatu, na before hiyo ndio ziweko nikivacuum, msichana alikuja akaweka tumaji tutatu. Tumaji tutatu tukarudi tukatolewa. Hii ni pete imewekwa ya love na tu nini tishu tutatu tumeangushwa angushwa. Mimi nikitoka chini kuchukua nini, kuchukua viatu, nilikuja nikapita na moja nikatupa kwa dustbin. Wallahi nilipita na moja nikarusha kwa dustbin. Nikapanda. Nikipanda nikiteremsha viatu sikukuta zile vitu. Kweli kunaenda aje? Haya, msichana akaniambia nipanguzie. Kaniita tena Mary. Kiwa wamebadilisha juu mpaka room ya msichana hapa kona kuko na towel ya rent imekunjwa. Siguzi hapa imewekwa. Yaani kumechange nguo, madam amekunja hivi hapa kwa stairs ameweka. Mary kuja nipanguzie viatu, mimi nikateremka, panguza viatu, ninatetemeka, ile kutetemeka kabisa. Msichana akateremka, kaniangalia, kaniangalia, akapanda juu, kaambia mama yake, mama,
Hadi nyumba imeanza kuwa hata baridi sahi. Hey, si baridi, na feel.
Mary was killed because I know you kill her.
Hmm?
Mary was killed because I know you kill her. Yeah. Unaona ukiwa pale, ukiwa hapa juu hii mlango.
Nani anasema you killed Mary?
Mary was killed because I know you kill her.
Nani alisema hivyo?
Mama yake. Madam wako hapa na msichana wake na mimi niko hapa, ni juu. Ni juu. Na mtoto.
Oh, ni mama na mtoto. Okay.
Mimi wako juu, mimi niko hapa chini. Juu hii inakuwa mlango, hii ni kitchen. Hapa pako na stairs hii yenye tunapandaga.
So alikuwa na msichana mkubwa.
Msichana huyo mkubwa alikuwa kitu sasa ni kama rika ya mtoto wangu.
Na mamake.
Aliambia mama yake, Mary was killed because I know kill her. Yeah? Aya.
Jesus.
Mimi nikastuka. Kustuka nikaenda nikaambia kazini yangu. Kai, nimesikia hivi. Ati what? Who? Wanaua nani? Nani anauliwa? Nikamwambia mimi sijui, but nimesikia Mary was killed because I know kill her.
Because I know kill her. Yeah. Kaambia yeye, nimesikia hivyo. Wallahi nimesikia hivyo. Nikaongea na yeye. Yeye na yeye usiku na yeye alikaniambia before alikuwa ameota mayai tatu na mboga zimewekwa mahali pamoja. Akaniambia wewe omba na Mungu wako. Ni kuongea. Kuongea saa yenye naongea nao wananiambia ni too late. Kwa nini hukusemaga hii kitu ikianza?
Nani alikwambia hivyo? Your friend.
Sasa naongea na marafiki. Na nini kuongea hii kitu ikianza? Kwa nini huyu kitu ikuanza? Sasa kuna msichana ule wangu huyu sasa alikuwa anajua. Juu nilikuwa namwambia kumbuka kuko hivi. Sasa huyu msichana ananiambia kwa nini hukuongea kitambo? Mpaka nikaambia huyo msichana anaitwa Susan yenye kumesemekana. Kaniambia wewe tutakusaidia asubuhi. Sasa ni Friday usiku. Hii ni 16. Ni 16 usiku. Tutakusaidia asubuhi juu sahii hakuna venye tunaweza kusaidia Mary. Hakuna venye tunaweza kusaidia. Mwambie wewe Susan, wewe nisaidie venye unaweza. Mimi nikaenda kwa room. Kwenda kwa room. Haya, nikakaa nikashindwa nakaa aje huku nikateremka. Kuteremka si ijaikuwa usiku. Kuteremka nikiosha sink imepangwa hivi. Tuvisu sink. Sijaona vitu ziko juu. Nikikuja kuosha madam hizi ndio utatangulia nazo hizi. Akaanza kutoa zile mastrong zake zenye alikuwa ameweka pale kwa ile kakikombe ya glass, hizi ndio utatangulia nazo. Mimi tunabishania. Nikachukua nikaosha, nikiosha nikiosha nikakuta chini tuvisu tumepangwa hivi. Ni badala nizipanguze niliziacha hapo. Badala nizipanguze niliacha hapo, lakini mimi nilikuwa nimeona hiyo kuna kadrua hapa kwa hii jikoni tunapikia, kulikuwa na kadroa kalikuwa na tuvisu hizo tutumii, kuna vile visu tulikuwa tunatumia. Nikaona nikanyamaza. Nikapanda kwa room yangu, si kutoka tena. Kutoka tena yenye nilitoka, madam aliniita nifunge huyo msichana wake mkubwa tumatuta hapa na hapa, nishikanishe hivi. Nishikanishe hivi. Hivyo. Nikakaa niko kwa room usiku. Sasa uoga imeingia, sitakaa kwa room. Toke nje. Kwa mlango huko nje, nikaa huko nje, nizunguka huko nikiomba. Nikiomba ndio nikaona kuliko ile carpet, ndio usisahau nilikuwa na ivukia sana. Carpet imekunjwa hivi. Alafu imewekwa kikitu hivi. Venye huwezi ona, ukiwa upande ile huwezi ona, labda uende hivi ndio uone. Alafu pale kulikuwa na excuse ya maji. Excuse ya maji, hiyo excuse nimeishi kuiona imetirania ukuta upande imekaa hivi. Excuse ya maji imesimama. Ndio hiyo imesimama. Mungu, niweza niombe Mungu wako akusaidie. Brother yangu huyu mmoja akanipigia. Akamwambia Maina, alinipigia nini? Maina, kata simu. Kata simu na uniombee. Mwambie hivyo. Kata simu na uombee. Sasa niko kwa deja. Alisema Mary was killed because I know kill her. Ni Mary mwingine ako kwa hii nyumba. Mary mgani? Mary mgani? Sasa unajua unahesabu huyu msichana hata kama ni period alikuwa anaona ingestahili kushika mattress. Sasa unaona ile hesabu unafanya? Zile manguo nini zinafanya huko?
Sasa umeanza kuona zile mambo ulikuwa na the first day you come.
Hii kitu yenye nilikuwa naota nayo sanduku ni nini hii nilikuwa nafanya? Naota nayo. Ingine hii kivuli ya huyu mwenye ana mzee mwenye alipita akaenda kwa haka kakitu ni nini alikuwa anaenda kufanya? Nikiwa mgeni mlango ilijifungua peke yake ya bafu. Yes, inaloka lakini ilijifungua ni kama imefunguliwa. Haya, kutoka hapo huyo mzee pamekatwa pale nje muti, akatoka kuangalia, akaona aoni mzuri, mimi nilikuwa na osha nje. Akapita hivi hivi na hii mlango ya jikoni, nikaona pusi hivi inakaa kama hapa unadhania ni mtu. Mimi nikamaliza, nikamwaga maji, nikarudi hivi. Sijaona viatu.
Bibi yake ajui kwenye yako, juu bibi alikuja kumle kuko kwake akakuta yuko, ako wapi? Ako wapi? Kukakaa kama nimekaa hivi nimesimama kwa sink, ndio naona mtu anatokelezea pale. Niliacha amepita hivi. Na unajua huko ukikanyanga hivi hata kama ni kwa tiles, lazima mguu hiyo kiatu itaenda ikifanyangaje? Lazima itajichora. Eh? Lazima itajichora. Ameenda wapi? Viatu anaweka pale. Ameenda wapi? Sijaiambiwa ni ati kama ana, niliona kama ni kuforce mtoto. Sijaiona mtoto amepupu ameniwekea pale hiyo nini dustbin pale, ameweka pale, ameniambia Mary, toka juu ukuje uchukue ipupu uende utupe. Madam sijaiona amevaa kwa nyumba high heel. Hizo si ndio swali unajiuliza, hajaivaa high heel kwa nyumba, anavaa kongo, amevaa high heel, anatembea huko kwa stairs hivi, huko juu, huko hivyo. Sasa unajua milango ziko juu. Sasa anaingia kwa room yake anatoka hivyo. Sijaiona. Sasa hiyo ni vitu ina kujazia, sijaiona. Nimelala nje. Sitalala. Naomba Mungu wangu saidie. Pale juu palikuwa na mahali, palikuwa ni kama pamewekwa kakitu kakria. Yaani ukiwa pale juu utaona chini. Wakatoka wakaenda. Wenyewe wakatoka wakaenda.
Wote.
Wote.
Hadi watoto.
Walikuwa wanatoka hivyo wameenda wameniacha, wamejifungia. Kutoka wakaenda, mimi niko pale juu, nikiwa pale juu nilikuwa nachunguliaga chini juu. Pale pamepimana na hii mlango venye unaweza ingia utaona mtu amepita au kivuli ya mtu. Nikaona ndio hao wamekuja, sijui ni nini zimebebwa, huyo ameingia, huyo ameenda hivi. Sikushinda nilia bado, nikasema ni sawa ameingia. But kwa nyumba mimi siingi. Kwa nyumba siingi kwa hiyo room. Room yangu ukiingia unaona kabisa wameingia juu venye uliacha si hivyo kuko. Kama kuna siku niliwakutaga yeye na bibi na ako katoto. Sasa ile mattress kama imefunuliwa hivi sijui ni nini walikuwa wanaangalia. Mimi kwa roho yangu nilisema kama alikuwa anaangalia kama ile mattress iko ni nini. Hivyo ndio nilijiuliza nani. Sikukaa nikatoka. Nikarudi chini. Akamaliza biashara zake zenye walikuwa wanafanya.
Ukiwa juu kaangalia kwa mwanya.
Nikaangalia pale kuna kakitu kanakaa ka clear, kametengenezwa mzuri sana hivi. Kama kabati nikachungulia nikaona ndio hao wameingia, he, sawa.
Wamebeba towels.
Wamebeba, kuna vitu wamebeba. Kuna vitu wamebeba. Huyo ameenda room yake, bibi ameenda huko kwake na watoto wameenda hivi. Nikafika asubuhi. Juu huko saa 11 inakuwa kama mchana nini? Yaani si kama huku kwetu kunakuwa na giza. Mzee ndio huyo. Kuja. Mary. Mary ingia. Isingi. Singi.
Nani alikwambia hivyo?
Mzee ingia, singi. Ingia singi. Singi. Singi kabisa. Ingie. Saa, ingi. Kanisukumanisha mimi nikaanguka. Kuanguka penye nilianguka. Nilianguka kwa store, mabati ya store. Mimi nilijivuruta. Kujivuruta nikaenda palikuwa na pipe. Hapa ni mabati ya store lakini pale pako ni kama pako na pipe. Nikachukua pipe nikagonga. Kugonga kaongea neighbor akatoka. Na nimegonga akatoka. Kaniuliza ni nini? Nikamwambia please help me. Kaniambia what wrong? Nikamwonyesha. Ha? Alafu nikarudi nikamwonyesha, akaniambia hakujibu, hakuongea tena. Akaniambia, akaanza kushughulika, nitasaidika ni tena namuita. Naambia ngojea. Sasa ndio akapigia.
Wakati huo wote mzee ako wapi?
Mimi sijui.
Ulianguka mahali mbali?
Eh?
Mahali ulianguka ni mbali?
Nilikuwa kama second floor.
Hungeweza kuamka?
Singeweza. Juu mimi nilisikia ni kama nimekuwa mzito. Juu hata wenye askari walikuja waliniambia jaribu kusimama, kaambia I can't. Sasa wakafikiria venye watanitoa juu. Sasa kunitoa juu si ni wanifunge. Sasa wakinifunga, wanifunge, wakinifunga Na mimi washika. Juu wananivuruta miguu na mimi washika.
Mahali juu.
Wakanifungulia kile kitu emergency. Wakanifungulia kitanda. Wakanitoa juu. Kunitoa juu.
Nani hao?
Ni askari na ambulance. Wamenitoa. Wakanispray kwanza ile dawa. Kwenda hosi. Mimi naamini niko sawa kabisa. Naamini niko sawa kabisa juu. Kunipeleka hosi. Sasa nikapelekwa emergency. Sasa venye nilitupanishwa sasa unaona nilikuwa na simu ilianguka. Kitu yenye nilichukua ni simu imepoa. Sasa mimi nimekwama na simu yangu hivi juu ndio inaweza nisaidia, hakuna kitu kingine. Na sasa nashughulikiwa. Askari alitoka nje. Kurudi akiongea na simu. Akaninyang'anya simu. Tunakazania simu yangu, niko na nguvu sijui kwenye ilitoka. Juu hata walinibidi wanifunge pengo hivi. Pengo hivi ndio hata nitikia wanidunge shindano nilale. Hivi. Wakanifunga akachukua simu. Wakaanza sasa huku niko figo. Mimi nawaambia muachane na huko mtengeneze mguu. Nawaambia muachane na huko mtengeneze miguu. Sasa niko hosi daktari. Huku ndio wanaangalia. Huku karudi wakanipeleka kwa picha. Karudishwa huko. Pale bado. Kwa imagine. Sasa unaona hiyo ni nyakati ya asubuhi, sijui asubuhi sijui ilikuwa saa ngapi. Kafika masaa mkubwa akakuja. Ile pesa yangu niko nayo, askari wakahesabu. Ilikuwa 850 juu nilimtuma kadi. Ya so akaniletea 50. Unaona sasa sikuenda supermarket tena. Wakaniwekea kwa karatasi na wakaniwekea hapa. Sasa nipelekwa, nikasemekana nipelekwa ward 5. Kupelekwa ward 5 huko ndio safari yangu ilianzia. Kupelekwa ward 5. Sasa hapa pa kubadilishanishwa niekelewe kwa nitolewe hii kitanda niekelewe pale. Hapo ndio pesa yangu iliendea. Nikakaa huko. Kafika masaa ya usiku, kuna polisi alikuja. Akaniuliza uko na document yoyote? Nikamwambia hapana. Uko na ikama? Hapana. Alisimama akasema kilha, na akaamka akaenda.
Aliambia nani?
Si daktari wako hapo.
Aliambia daktari.
Aliwaambia kilha.
Kilha.
Kilha. Nikawaomba pengine hawakunipea. Mimi nikakaa tu hivyo. Saa hiyo kujua urine itoki. Urine imestop. Itoki. Urine itoke nilikuwa nafinya hapa. Urine inajichomoa. Haya. Kakaa daktari akakuja. Mimi nilikuwa namuita Ari, daktari fulani kijana akakuja. Sasa tukaongea. Haya, akaniambia nataka kukuangalia. Sasa kuniangalia yeye, kaonga mguu chini hivi. Kungonga chini huku ikalia ku. Kaambia wacha. Wachana na mimi. Wacha.
Nani alikuonga?
Aligonga chini, lakini chini na huku nyuma ndio kulilia ku.
Nani?
Daktari hivi.
Na nini?
Na mkono. Sasa ananiangalia. Kagonga. Haya, ikasemekana labda nipelekwe MRI. Haya, na process ya MRI. Haya, sawa poa. Nikanyamaza. Bado kuna kasikukuu imekaribia, kuna kasikukuu hii inaitwa Eid Adha. Niko hosi, wakarudisha curtain. Kurudisha curtain, huyu sasa mimi nilikuwa nimelala, lakini nimelala nimeangalia na huko. Huko kwenye nimeangalia upande hii, nikajipendua nikaangalia upande hii nyingine. Ule Ali akakuja. Kaanza kuuliza nani anataka pengine, nani anataka pengine? Nikamwambia mimi. Akakuja akafungua kakateni hivi penye kwa kitanda yangu. Akaniambia Mary, nini pengine?
Give me painkiller please. Painkiller I need. But akavuruta hivi akaniambia don't open this. Mimi nilina kitanda hivi ikanipeleka hivi, nikavuruta curtain. Sasa nimeambia nisifungue. Kafungua curtain. Kagonga. Akipita akagonga. Kugonga wengine wakatoka. Niliona hawa watu kweli mimi nini kunaendelea? Mimi nilijifunika.
Kugonga nini?
Aligonga hivi kuta. Hivi ukuta.
Kuta.
Hivi kama venye unaweza kuongea Mtu dudududu.
Daktari.
Wale wakatoka, wale wakatoka. Wengine wa mama akakuja akasema, mashamba, mashamba. Mashamba, mashamba, sijui nini nini. Mimi sikujifunua, akajaribu kuniita sikujifunua.
Ali alikuwa anataka nini na wewe? Ndiye afunge curtain.
Unaona Ali aliniambia nisifungue.
Na wewe ukafungua.
Na mimi nikafungua.
Alikuwa anataka nini?
Mimi sijui kama ni kuniuka juu baada nyuma nyuma yeye ndiye alinisaidia mpaka kuni operation kuniambia tutafanya hivi.
Wakati ulifungua curtain, ni nini uliona?
Wakati nifungua curtain hakuna mtu na kumenyamaza. Sikumenyamaza. Kufungua curtain huyu alionga hivi ukuta. Venye unaweza kuongea mtu hivi ukuta. Kuongea ukuta nao hawa ni kama nikwambia amefungua. Nao hawa waku naye hakuje.
Oh, ilikuwa ni kama signal.
Kimtego, Signal. Signal. Ilikuwa imefika mahali sikuli chakula. Na ukikuja kunidunga shindano niambie unanidungia nini? Na dawa ukinipea natupa. Fika mahali hivyo. Fika mahali hivyo. Sasa akakuja, akanipembeleza, akanipembeleza, akaniambia Mary. Sasa hiyo nimekaa naenda karibu wiki. Mary, nzuri uende Amarai ndio tujue tutakusaidia aje. Haya, lazima usaini. Utasaini? Kaambia kwa saa hii siwezi saini. Watu enda nitakwambia.
Miguu wakati huo miguu iko na uchungu.
Miguu imenyamaza. Si unaona mpaka urine itoke, lakini bado ule ndiye alikuja akanisaidia akaniweka catheter ndio urine itoke. Aya, nikawekwa maji, akaniuliza, akakuja mwenyewe akaniuliza, akakuta nimewekwa hiyo maji, akaniuliza kwa nini hukuwekwa hii mkono umewekwa hii maji? Sikumjibu, nikanyamaza. Lakini kutoka hivi kuenda niliona kama ni waya zinafanya hivi hivi kabisa za stima. Mimi nasema shindwa na nikatoa. Niko nyingine nasema shindwa na nikatoa. Nikatoa ile shindano ya maji. Nikatoa. Sasa kuja wakaniangalia, wakaniangalia, wakashindwa. Yaje? Nikakaa sasa nikakubali, wacha nikubali venye nijiachie, nikubali venye kuko. Nipelekeni MRI. Hapa kwenda straight. Zilikaa hivi juu. So wakasema ni okay, it's okay. Ingia, but ukisikia hizo masound hivi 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 mara ya huko umeingia ndani unakaa ni kama si umeziona kama mahali imefungiwa. Sasa mimi nilijikaza kabisa kwangu. Nijikaza juu kuna kakitu nilipewa nishikie. Sasa nikajikaza hivi. Nikakaa kama najikausha, lakini kwa moyo naomba Mungu wangu kwa moyo. Juu ikiharibika nikurudia nitarudia. Haya. Na sitarudia hiyo siku, itapangwa siku nyingine. Kutoka juu nimewekelewa kwa kitanda, sijui ni nini ilikuwa inakanyangwa hapa juu inamanukia. Lakini mimi ikienda kumenukia nafanya nini? Nafunga macho. Akikanyanga hapa chini naenda nafunga macho, nafunga macho. Aliuliza ni Uganda au ni Kenya? Daktari mwenye tulikuwa naye akamwambia Kenyans. Kenyans, yes, strong. Enda. Daktari mwenye tulikuwa naye alishika, alichukua kitu kama hapa palikuwa na kadasi, akashika akasema I'm done. Amesema I'm done. Karudishwa. Sasa kwa nini kodi yangu kurudishwa? Nikakaa sasa, kaka nikapanga, nikaambia sasa lazima ni sign tena ndio nipeleke operation. Sasa ndio ni sign nipeleke operation, nilikuwa na uoga. Nilikuwa na uoga. Unaona hapa sikukuona kura. Nikatolewa kwa za damu. Damu nilitolewa. Nikapelekwa operation. Operation by the way, nililia.
Nililia mpaka akakuja akaniambia, hebu fungua mdomo. Kubali tunafanya watu operation na wanaamka. But mimi nilikuwa naambia mimi sioni. Ananiambia hapana, niko na wewe.
Huyo Ali.
Niko na wewe utaamka. Hata anasema ili hata ningebeba namba yake. Tukarudi sasa kwa ofisi. Tukarudi kwa ofisi jioni, Madam Hamisi akakuja na hiyo nini? Na hiyo karatasi tukasign, nikasign, kusign nikaambiwa ni ya kutravel. Sasa ndio nikashughulikia vitu ya kutravel. Nikapelekwa corona, hivyo sasa ikakuwa ni kutravel. Kutravel nikatoka saa 10 na saa nikienda saa 11 hivyo juu nilienda na saa 1 mbele. Nikaingia hivyo tukashughulikiwa hivyo hivyo kujaza nini. Nairobi nikakuta mama yangu na anti zangu wamenigojea. Sasa nikiwa kwa tuko tumeshuka, nikaomba msichana mwenye tuko naye kwa simu, nikamwambia nipigie, nikapigia anti yangu, kaniambia kwa hapo. Nikafika Kenya hivyo.
Unaishi na nani wenu?
Mimi siishi na mtu wetu.
Unaishi na nani?
Mimi naishi peke yangu na mtoto wangu, hivyo tu ndio tunaishi. So unaona mtoto wangu ako shule, mimi sasa nabaki peke yangu kwa nyumba. Nakaaga hivyo peke yangu. Juu sasa unaona kuna mahali inafikaga unaona ni kama umechokesha watu.
Mnasikizanaga na familia yenu?
Nasikizananga, but unaona senye nilitoka huko home, hii bed ilikuwa kwa sister yangu na hiyo mattress. So mimi wenye si mimi nilihamisha, ni mtoto wangu akahamisha. Sasa yeye sijui mahali alikasirikia, hata sijaijua juu hajai kuja. Nashindwa kweli nilimkosea nini? Juu angeniambia Shiro, mimi hakuna kitu aliniambia, alinyamaza. Na mimi nikasema pengine amenyamaza, pengine amenunua yake. Mimi nikabeba zangu. Na si mimi nilihamisha, ni mtoto wangu. Juu niliona nikikaa na huyu mtoto huko tutakuja kukosana mbaya. Juu unaona wenyewe mtoto alikuja, mama anasema siuongee na ule shusha yake arudi huko. Sasa mtoto amekukujia, utamfukuza? Na ni mtoto wa msichana, siwezi mfukuza. Si nimchukue, ni mtoto wangu. Sasa ndio nikafikiria wacha nitafute kanyumba, niko na ninaenda karibu miezi 7. Wacha nitafute nyumba nikae peke yangu, Mungu atakuwa anakuja. Mungu atakuwa anakuja. Sasa ndio nikakuja hapa nikatafuta nyumba.
Nani hukusaidia?
Hakuna mtu kunisaidia, ni Msamaria mwema ndio unisaidia. Ndio unisaidia. Hata saa hii juzi alikuwa ameniambia uhame, kuna deni yangu Shiro na sitaki tuvurutane, uhame. Na nikamwambia si ungoje tu naweza kutafutia. Kaniuliza unanitafutia wapi? Kaambia wacha tu nitakutafutia. Nitakutafutia.
Unalipaga pesa ngapi nyumba?
Nalipaga hii nyumba dhao, nalipaga dhao moja.
Na uko na deni yake ya pesa ngapi?
Niko na deni yake ya miezi 2, ya miezi 2. Sasa alikuwa mama yangu, yani mama yangu yuko poa.
What about your mother?
Anashughuli mpaka huko kwenye anaishi mama yangu ni kujengewa alijengewa.
Nasema relationship yako na mama.
Relationship ya mama yangu. Ship ya mama yangu mimi hapo si understanding. Juu anaweza fika hapa na arudi. Mimi kitu naweza omba ni venye naweza saidika, at least kitu nitafanya. Unaona kama hii ni kageta inanishinda mpaka kubadilisha. Kama ni hiyo pampers unaona naweza kaa na wiki juu nataka ndio nikae. So unaona saa zingine maisha yanakuwa ngumu mpaka siku nyingine niambie mtoto wangu, unajua mimi siwezi kuacha, mimi naweza kutuma na dawa nikuje tukunywe na wewe. Akaniambia aje mam, mimi naweza tununue dawa tukunywe. Juu mimi siwezi kuacha maisha ikuwe ngumu. Juu mtoto wa msichana huwa ana sawa sana kuliko mtoto wa kijana. So mi maisha sometimes inakuwa ngumu hata kama najaribu kujikaza but inakuwa mzito sometimes juu unaona mimi sometimes nakosa mpaka food na ninasema wacha nikose nikiwa peke yangu, hakuna mtu ataniambia sina.